Tumerejea mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu tena kwa mara nyingine, na hiki ni kipindi cha Cloud 36 Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi kupitia 0773 160 360. Nimekuambia unaweza kutuma ujumbe wako kwa ajili ya kuchangia yale masuala kadhaa ambayo leo tumekuwa tukiyajadili kuanzia pale tulipoanza kipindi, lakini vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus na Dr. Sam Sasali. Kama hujanifollow, fanya kunifollow hapo, alafu tuendelee kusemezana huko na kuweza kucomment katika vile ambavyo unaona ungeweza kucomment. Sasa wakati tukiwa tunaondoka, nilikukumbusha tu mjadala wetu ule wa Ijumaa ambao hatukupata muda mzuri wa kuweza kusoma message au maoni yako, ambapo tulitumiwa ujumbe na mama mmoja ambaye alitueleza kuhusu mume wake ambaye alimwaga anaenda kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya kijijini kwao Kyela huko. Sasa muda umeenda mpaka wiki iliyopita yule mume alikuwa hajarejea. Mke wake akampigia simu kumuuliza, vipi, mbona hujarudi? Akamwambia unajua tena wakati wa kilimo na nini, kwa hiyo sisi tumeanza kilimo huku. Basi akakata simu akampigia mama, yani kwa maana mkwe wake, mama wa yule mume. Mama, kwani huko mnalima nini sasa hivi? Mama akamjibu vya kumjibu, akakata simu. Baada ya kama siku mbili, kama sio kesho yake, basi baada ya kama siku mbili hivi anapokea simu asubuhi. Fulani, habari, mume wako yuko hapa Muhimbili, amepata ajali. Anambia mume wangu mimi umekosea, mimi mume wangu yuko Kyela. Akamwambia si mama fulani? Ndio. Mume wako si fulani? Ndio. Basi tuko naye Muhimbili hapa, alikuwa amekuja Dar kufunga ndoa na mke mwingine, kwa bahati mbaya amepata ajali, yule mke amefariki na yeye amevunjika mgongo, kwa hiyo yuko hospitali ya taifa Muhimbili anauguzwa hapa. Kwa hiyo yule mama akampigia simu mama mkwe, mama mkwe analia, anamwambia njoo muuguze mume wako, unajua tena kiapo cha ndoa inabidi ukiheshimu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yule mama anaomba ushauri kwa Watanzania. Je, ungekuwa au tuseme ungekuwa ndio wewe, ungefanyaje? Ungekuja kumuuguza mume wako au unamshauri nini huyu mama ambaye amefikwa na maswaibu haya? Maana mwenzangu hayo tunaweza tukasema maswaibu. Unajua mtu analima Kyela, kumbe mwenzio kaja kufunga ndoa na matokeo yake yametokea hayo ambayo yametokea. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360, lakini vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus na ya Dr. Sam Sasali. Baada ya kusema hayo, wakati tukienda mapumziko nilikujulisha kwamba tutakuwa na mazungumzo na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile yeye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya, atanirekebisha, ni kanda ya Nyasa au kanda ya Nyanda za Juu Kusini?
Tanzania.
Kanda ya Nyasa. Okay, mchungaji Peter, ulikuwa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa sawa.
Na sikukubishia hata hivyo. Mchungaji Peter Msigwa, nikuite mbunge mstaafu.
Peter Msigwa.
Lakini vile vile tupo na Gelva Lienda ambaye ni afisa habari Chadema kanda ya Pwani. Nilisema kanda ya Mashariki, kumbe ni kanda ya Pwani. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante sana.
Kiukweli tumejawa, natafuta kile Kiswahili. Angekuwa Jora yule Mswahili Swahili, kuna neno fulani la Kiswahili angetumia, lakini kwa sababu nalikosa, naomba niseme tumejawa na bashasha.
Eh, bashasha.
Tumejawa na bashasha moyoni kuwapokea kuwa na nyie leo. Yaani
Bashasha sio kifani.
bashasha sasa mmetuingilia leo au studio. Mko sawa?
Hawa wamekuja wa so.
Mmekuja leo studio. Jamani, tunatamani niwaambie baba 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 na kaka kaka, utakuwa kaka.
Unanizeesha bwana.
Huyu ni kaka, Msigwa ni kaka.
Basi sawa, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na nyie.
Tunashukuru sana.
Hayawi hayawi, hatimaye mchungaji Msigwa huyu hapa.
Huyo hapa.
Mara mwisho ulikuja hapa mwaka 2017.
Nilikuja 2017, nilikuwa nimetoka Nairobi wakati ule tunaomba michango ya matibabu ya Lissu.
Umetukumbusha.
Ni muda mrefu sana. Hongereni, naona studio imependeza, imebadilika. Nimekuwa kama mwana mpotevu kwenye studio yenu hapa. Nashukuru kwamba tumekuja leo.
Umeona Umekuja uelewe, ungekuwa mwenyewe ungesema sio hapa.
Nadhani nilikuwa hapa chini wakati ule muda mrefu. Yeah.
Tulikuwa pale chini wakati tumepata janga lile la kuunguliwa moto, kwa hiyo tukawa tumehamia pale chini.
Sure.
Kwa hiyo tumerudi na mabadiliko hayo. Tunashukuru sana, karibuni sana.
Asante sana.
Dereva, mara kwa kwanza?
Ni mara ya kwanza nafika hapa.
Karibu sana. Kwa ni kama vile kuku, ungekuwa kuku tungekuwa tumekufunga kamba mguuni.
Asante.
Karibuni sana.
Okay, asante.
Asante.
Asante sana.
Okay. Natamani tuanze na mchungaji.
Ndio.
Tuanzie tulipo sasa hivi. Alafu baadaye labda tutarudi kule nyuma.
Nyuma.
Yeah. Moja kati ya vilio vyenu vikubwa vyama vya upinzani ilikuwa ni zuio la vyama vya siasa, masuala ya katiba mpya, na mpaka mara ya mwisho mkutano wenu wa mwisho nafikiri ulikuwa Mwanza, mkutano mkubwa
Yeah, actually ilikuwa ni kongamano litakiwa tulifanye Mwanza, yes. Yeah.
ambao ilikuwa mlifanye Mwanza, ndo vile akatokea kutokea mwenyekiti akakamatwa na nini, tukaishia pale.
Yeah.
Na naona weekend hii iliyopita mmeenda kuanzia pale pale ambapo mliishia kwa maana ya Mwanza.
Mwanza.
Sasa natamani kujua so far mikutano imeruhusiwa kama hivyo, yani kwa maana zuio limeondolewa, mikutano itaendelea na mengineyo. Chadema kwanza mnaendeleaje?
Asante sana Kija. Kwanza ni mshukuru Mungu kwamba ametufikisha umbali huu tuliofika. Ukizingatia miaka 7 iliyopita sisi kama vyama vya upinzani tumepita katika dhoruba mbalimbali ambazo hazitusaidii sana tukirudi sana kuzidiscuss. Lakini vile vile nitakuwa muongo au nitakuwa sina si mkweli nisiposema kitendo cha Mheshimiwa Rais kuondoa lile zuio haramu na kufuata katiba ni kitendo kinachopaswa kupongezwa cha kuliunganisha taifa ambalo wamekaa na mwenyekiti wetu na timu nzima kuhakikisha tunakaa katika taifa ambalo linakuwa na utengamano na umoja. Hicho ni kitendo chema na kinapaswa kiungwe mkono na watu wote wanaoitakia mema Tanzania. Lakini swali umeniuliza kwamba Chadema tunaendeleaje? Namshukuru Mungu kwamba kwa kweli Chadema tunaendelea vizuri. Tumepita kwenye misukosuko mingi. Dhoruba ilikuwa kubwa, wengine walijitosa baharini, wengine hivyo, lakini bado majemedari, mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti na viongozi wakuu wengi na baadhi ya viongozi kama sisi tuliendelea kung'ang'ania ule mtumbwi ambao tulikuwa tumeupanda na tunaendelea vizuri, na kama ambavyo wananchi wengi mmeona katika mkutano ule wa Mwanza ambao uliongozwa na mwenyekiti na timu nzima, crew nzima ya chama, tumefanya mkutano kwa mafanikio makubwa sana kule Mwanza, na jana tumefanya mkutano mkubwa sana kule Musoma, na leo tena mwenyekiti atakuwa Tarime. Kwa hiyo kiukweli, pamoja na dhoruba kubwa tulioipata, lakini imetufanya tuwe more united. Tumekuwa na mtandao mkubwa sana, tumejikita kwenye Chadema Digital, tumekuwa na organization ya chama imekuwa kwa ukubwa sana kama nchi. Kwa hiyo chain of command imekuwa kubwa, tume penetrate sehemu nyingi sana. Kwa hiyo pamoja na magumu tuliyoyapata kupita awamu iliyopita, lakini imetusaidia kuwa na network kubwa ndani ya chama, kwa sababu tumekuwa na makongamano mengi, tumefanya Chadema Digital, tumejisajili na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imetufanya tuwe pamoja zaidi. Yeah.
Okay. Tukibaki hapo kwenye mkutano Mwanza, ndio tunasema mkutano wenu wa kwanza tangu zuio hili lilipoondolewa, na umesema mkutano ulikuwa kwa mafanikio.
Sure.
Ukisema mkutano ulikuwa mafanikio unamaanisha nini? Na natamani pia mjipime, yani mkijipima, pamoja na kwamba unasema umekuwa mafanikio, utuambie kwanza mafanikio kwa ingo ipi, lakini matarajio yenu yalikuwa nini? Yani kwamba dhamira yenu ilikuwa mnakwenda kwenye ule mkutano mnaenda kudeliver kitu gani, na hicho kitu kama kimefanikiwa kwa kiasi gani?
Ninaposema mkutano wetu ulikuwa na mafanikio ni ndani ya miaka 7 hatujafanya mkutano wa hadhara. Miaka 7 ni mingi sana. Ungetegemea kwamba zile machinery zetu namna ya kuconnect zingekuwa hazipo. Ndani ya miaka 7 kulikuwa na vitisho vingi sana. Watu walikuwa wakiona gari ya polisi, ukizungumza Chadema ni shida. Hayo yote yalikuwa kwenye vichwa vya watu ndani ya miaka 7. Sasa ukiangalia kwa mfano Mwanza, pamoja na ndani ya miaka 7 tumekuwa na ugumu wa rasilimali fedha, kwa sababu kumbuka tulitoka kwenye kupata ruzuku tuliokuwa tunaweza tukasupply kwa makatibu wetu wanafanya organization ya chama katika maeneo mengi, ikakatika. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 hii tulikuwa hatuna fedha za kuendesha shughuli za chama. Wananchi wamekuwa wakijitolea wenyewe, wanatoa pesa zao, wanajenga ofisi. Sasa ukiangalia mikutano ile imeandaliwa katika mazingira hayo ya mpaka sasa hatuna kipato chochote, na wananchi wenyewe kujichangisha. Kwa hiyo ukiangalia vibe lile la Mwanza, watu wametoa pesa zao mfukoni kutangaza mikutano, kuandaa yale majukwaa, kuhamasisha watu wafike, na mazingira hayo ya uoga. Ukiangalia jinsi watu wametembea zaidi ya kilomita 10 Kumpokea mwenyekiti, tumefika uwanjani na wananchi wakafika pale, yale ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo mwenyekiti Mbowe anapaswa pongezwe na timu nzima ikiongozwa na katibu mkuu anapaswa pongezwe kwa maandalizi mazuri ambayo wananchi wa kanda ya Victoria iliandaa yale mapokezi na kanda ya Serengeti. Kwa kweli yamekuwa ni mafanikio makubwa sana ukiangalia katika mazingira hayo, from zero kupata ruzuku ambayo ilikuwa inasaidia, kwa sababu tulipokuwa wabunge sisi kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa inapatikana, ilikuwa inasaidia shughuli za chama, lakini ukiangalia wananchi wenyewe tumejichangisha changisha mpaka tumefikia pale. Kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Ningeweza kueleza on and on and on, lakini ni mafanikio makubwa sana, speeches zilizotolewa na unaona kiu ya wananchi. Tulishawahi kusema kwamba hii mikutano ya hadhara sio excuse me, sio faida kwa Chadema, ni faida kwa nchi kwa ujumla, kwa sababu chama cha upinzani kinaangalia matundu ambayo yanakuwepo kwenye serikali iliyoko madarakani, lakini vile ni kama breather kwenye injini. Kuna kitu kinaitwa breather, yani lazima injini ipumue. Ni mahali ambapo kama mwenyekiti alivyosema juzi, watu wana mingo, wanakutana, wana integrate, wanapumua, wanaambizana, na sisi tunapozungumza yale mambo ambayo tunaona hayaendi, inasaidia wananchi kuwa na hope. Tuna create hope kwenye jamii na nchi inakuwa na utengamano. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Mheshimiwa Msigwa, tuna changamoto ambayo mimi na Kija tulikuwa tunajadiliana asubuhi. It's either expectations zetu zilikuwa so high, na tulitoa formula expectations hapa, nikamwambia when expectation iko low, matokeo yakiwa makubwa tuseme yanafanyika surprise. Expectation ikiwa normal zero ni kawaida. Expectation ikiwa juu, matokeo yakawa ya kawaida, disappointment.
That's right.
Tunasema inawezekana this time kwenye mkutano huu wa kwanza ulioongelea hapa, sisi tulikuwa disappointed kama wanachama watazamaji, kwa sababu matarajio yetu kama ulivyoongea hapa, mngeenda kuongelea matundu ambayo sisi tu ya kwenye jamii. Kuna bei, mfumuko wa bei sasa hivi umetokea kwenye jamii yetu. Sasa hivi kuna changamoto vyakula vingine vinapelekwa kwenda nje. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ya ustawi wa wananchi, lakini kwa maana ya matarajio ilikuwa ile siku ile pale, Mchungaji Msigwa, kuna nukuu yako leo mpaka leo mimi natembea nayo, you can't solve the problem with the same thinking to create. Tunaenda kusema mmeenda kuzindua operation yetu ya katiba mpya, naenda kuongelea pale mambo ambayo tunaona kama ni ya chama badala ya wananchi. Kwa hiyo inawezekana sisi kwenye magrupu yetu huku kuna disappointment kubwa sana. Tunasema labda aje Lissu atakuja kuamsha popo, labda aje Lema atakuja kuamsha popo, kwa sababu tunaona labda hii kanda ya pwani mkutano wa tarehe ngapi sijui hapa akija Temeke pale ndio labda hope inaweza kaja kutokea, kwa sababu tunaona kana kwamba labda miaka 7 imewanyima uzoefu wa matarajio sio kwa tunayo kusema bwana tulipofika hapa ndio yani kuna maridhiano, lakini bwana yale maridhiano hayajaingia mfukoni bado. Bado unatuambiaje katika hili?
Nimekuelewa sana. Cha kwanza nianzie hapa mwanzo unaposema kwanza labda aje Lissu. Naomba ieleweke kabisa kwamba sisi tunafanya kama timu. Yaani kuna sheria moja ya anaifundisha John Maxwell. Anasema kanuni ya picha pana, kwamba lengo ni kubwa kuliko cheo. Kwa hiyo Lissu anakuja, wote tunafanya kama timu, lengo ni moja ambalo tunalo kama timu. We are not competing to each other. Yani hatushindani sisi kwa sisi.
Sure.
Lakini cha kwanza nimekuelewa hoja yako unayosema, ni kweli kabisa nchi hii ina matundu mengi sana. Kuna matatizo katika afya, kuna matatizo katika elimu, kuna matatizo katika kilimo, kuna matatizo katika maji, you name it, everywhere kuna matatizo. Lakini kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa kwanza, mwenyekiti alilazimika kujenga base kwamba tunaanza hapa, lakini uhalisia ndio huu. Tulikuwa tumegombana, tulikuwa hatuishi pamoja kama taifa, kulikuwa na mtazamo tofauti wa kivyama. Sasa baada ya kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Samia, mazungumzo ni haya kwamba taifa tulijenge pamoja, tufanye kazi pamoja, tusigombane. Lakini hii haimaanishi kwamba hatutaikosoa CCM, haimaanishi kwamba hatutai challenge CCM inapokosea. Kuchallenge kwake sio kwa matusi, kwa hoja ambazo Kama ulisikiliza kwa namna moja au nyingine, Heche aligusa kidogo, alizungumza changamoto za bima ya afya, alizungumza na mimi niligusa kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo hatutumii ardhi, na hiyo ndio trend ambayo tutazunguka nayo. Na ukiangalia kwa mfano hata jana mkutano wa Musoma kulikuwa na mabadiliko kwa sehemu ukilinganisha na mkutano wa Mwanza.
Mwanza.
Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa anajenga base kwanza, wote kwa pamoja as Tanzanians, kama Watanzania tujue kabisa kwamba wote ni Watanzania, tunahitajiana. Sasa baada ya hapo sasa ndege ndio kama inanyanyuka sasa.
Inanyanyuka.
Sasa mtatusikia vizuri na kama ulivyosema Lissu atakuja, utakuwa ni mkutano wa Temeke leo, mwenyekiti tena yuko Tarime na mikutano mingi tutazunguka nchi nzima. Kuna mambo mengi. Nilipokuwa pale Iringa niliwaambia hata wenzangu wa Iringa kwamba mjiandae kwa sababu mna hoja nyingi za kujibu. Nyewe jamaa zetu wa CCM mnazo nyingi za kujibu.
Nyingi.
Kwa hiyo there is more to come. Kuna mambo mengi yanakuja. Hiyo ilikuwa ni bashasha tu ya kuweka ndege ikae vizuri.
Asubuhi nilikuwa naongea na Kija hapa. Angalau Msigwa alikataa tusimuite baba, tumuite kaka, lakini wewe ndo kaka sasa. Tulikuwa tunaongea na Kija hapa jana kule Musoma, Katibu Mkuu John Mnyika amesema tunazindua operation katiba mpya. Katika majani chama tunaenda nayo itaitwa katiba mpya. Tukaambia, tukaongea kile sema, lakini bana hii kama mmekosea kuipimpo, kwa sababu sisi Chadema tumezoea wakiwa wanatoa nani operation zao, unasikia operation labda M4C,
M4C,
M4C.
M4C Movement for Change, yani M4C Movement for
Movement for Change.
Join the chain.
Change, join the chain. Unaelewa hapo? Kulikuwa kuna ile moja ilitikisa sana inaitwa Ukuta, lakini Ukuta ina kirefu chake. Tukasema ukishasema tu operation katiba mpya haina touch na vijana yani. Unaelewa hapo? Tunategemea kama kuna join the chain, kumbe ina ajenda yake chini yake pale. Kwa tunategemea kulikuwa kuna swaga moja pale ya kijanja, alafu ndo chini pale kuna katiba mpya. Kwa sababu kijana, chukua movement ya vijana, ukiambia tu jambo la katiba mpya, tunaona kama hili jambo bwana lina kina Msigwa, lina mambo ya siasa huko juu sana na lina touch ya vijana. Ninyi mmejipangaje Pwani? Maana Pwani ndio mkutano tunaotegemea utakuja kutoa majibu mengi ya taswira ya vijana ukanda wa Pwani. Kuna wanafunzi wa vyuo vikuu, kuna wanafunzi sijui vijana. Hii ajenda ya katiba mpya ni touch ya vijana.
Asante. Jambo zito, jambo gumu linahitaji kauli gumu, kauli ngumu. Unapozungumzia katiba mpya, ndio imebeba msingi wa nchi. Katiba ndiyo sheria ya nchi. Katiba ndio inatoa fursa na inazungumza kitu gani kiende vipi kwa utaratibu upi.
Kabisa.
Ni kitu ambacho kipo serious. Kitu ambacho kipo serious, hatuangalii masuala ya swaga, hatuangalii panchi yake ipoje, hatuangalii kundi la vijana tu peke yake, akina mama. Inatakiwa liwe na slogan iliyobeba uzito wenyewe. Sawa, zipo slogans kadha wa kadha, pengine kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya nyakati fulani. Katiba mpya hii ya sasa hivi tulionayo ni ya mwaka 1977. Ina maana tumeishi nayo miaka yote tokea mwaka 77. Leo tunazungumza miaka mingapi? Mtu ambaye ana umri wa miaka 45, 46, sio?
45, 44.
Pengine tukiitengeneza katiba sasa hivi 2024 25 inaweza ikaishi labda miaka 50, miaka 100. Kwa hiyo ni swala ambalo inatakiwa likae intact, jina lake liwe vile vile, ambalo litaishi miaka yote, yani haina kona kona.
Kama lilivyo
Tunazungumzia katiba ya nchi, mustakabali wa nchi. Lakini lingine, vijana na watu ambao wamezoea vitu pengine vyepesi vyepesi wajifunze kuzoea vitu vigumu pia. Ndio maana tumekwenda na slogan hii, Operation Katiba Mpya, ikae kama ilivyo.
katiba mpya.
Tukisalia hapo kwa katiba mpya kabla hatujarudi tena Mwanza, swala ni kuwa na katiba mpya au swala ni kufuata yaliyomo kwenye katiba? Kwa sababu unaweza kuwa na katiba mpya kukawa na yote ambayo labda mnayapendekeza kwa sasa au yatapendekezwa yawepo kwenye katiba mpya. Na hapa sasa hivi tunazungumzia swala la zuio la mikutano ya kisiasa ambayo sheria inawaruhusu Na moja kati ya privilege ambayo mnapewa ukisajili tu chama cha siasa ni kufanya mikutano ya siasa. Lakini kulikuwa na zuio miaka 7 mkufanya mikutano ya siasa. Sasa what if tukawa na katiba mpya lakini kufuata yaliyomo kwenye katiba ikawa kama ambavyo imekuwa, kumekuwa na zuio, hamkuwa na cha kufanya. What if tuna katiba mpya lakini aliyokuwa pale juu akasema mimi nataka twende hivi, ndio kuna katiba lakini twende, hamna cha kunifanya.
Nimekuelewa. Kuna kitu bora chenye misingi yake, alafu upande wa pili tuna mtu ambaye anapaswa kutekeleza hicho kitu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kunaweza kukawa na mtu mwenye hulka nzuri ya kutekeleza yale ambayo anapaswa kutekeleza, lakini anasimama kwenye bezi mbovu, anaweza asitekeleze kwa sababu hakuna kitu kinachomdirect afanye hivi. Nakubaliana na wewe, unaweza ukawa una katiba mpya lakini usiwe na rais au kiongozi ambaye yuko tayari kufuata ile misingi. Ile katiba mpya inaweza isiwasaidie sana wananchi. Zipo nchi kadha wa kadha zina katiba nzuri tu, lakini viongozi hawaitekelezi, wananchi bado wanaumia. Lakini lazima unapokuwa na katiba mpya, unapokuwa na mwongozo na sheria, inapaswa kiongozi ambaye yuko pale kwanza abanwe na hiyo misingi, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe awe na hofu kwanza ya Mungu na ajue yuko pale kwa ajili ya watu ambao wale watu walimtaka atekeleze kwa mujibu wa vipengele hivi. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Mimi ningependa hilo swali nilitupe kwa viongozi. Wana wajibu wa kufuata misingi, taratibu, sheria, miongozo na katiba ya nchi. Sasa hatuwezi tukawa na kiongozi mzuri alafu tuna katiba mbovu, tutamlaumu nani? Ni lazima tutengeneze katiba nzuri ili kiongozi akija akikengeuka, tuseme huyu anakengeuka yeye na anakiuka vifungu hivi vya katiba. Sisi kama hatuna guts za kumshurutisha afuate hiyo sheria, tutamshtaki kwa Mungu na Mungu hutenda kwa wakati wake.
Okay, mi ndio nilikuwa nataka nije kwa Msigwa, sijatosheka na ambacho Gervan amenieleza, ameeleza kwa vile ambavyo yeye ameona, kwa sababu tunaposema Mungu atafanya kwa wakati wake, rais ataingia madarakani, atakaa miaka yake 10, ataondoka.
Nilikuwa niongezee kidogo hapo.
Bado kama kuna maumivu tutaendelea kuyapata hayo maumivu. Katiba mpya tunayo, maumivu tunayapitia, cha kumfanya rais hakuna. Msigwa, ningetamani utuambie pamoja na hiki kilio cha katiba mpya, tumeipata katiba mpya, tunafanya nini ili kuhakikisha yaliyomo kwenye hiyo katiba aliyopo madarakani anayafuata? Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na katiba mpya, tutakuwa tunalilia katiba mpya kila siku.
Nimekuelewa Kija. Cha kwanza watu lazima waelewe kwamba hatutaki katiba mpya for the sake ya kutaka katiba mpya. Tunataka katiba mpya kwa sababu katiba mpya kwanza haiendani na wakati. Nikijaribu kujazia aliyosema Lienda. Lakini katiba hii ina matundu mengi sana ambayo inamfanya mtu aliyoko kwenye madaraka afanye chochote bila kuchukuliwa hatua yoyote. Kwa mfano ukisoma katiba yetu hii inatoa upande fulani zuio na upande fulani inaruhusu. Kwa mfano katiba haisemi chochote kama rais akikosea achukuliwe hatua gani. Kwa mfano rais, mahakama imetoa hukumu kwamba rais alifanya makosa kumfukuza CAG. Katiba hiyo haitoi adhabu kwamba kama umefanya kosa hili rais ufanywe nini.
Mfanywe nini?
Sasa katiba tunayoitaka lazima ieleze kwamba kila mtu awe chini ya katiba na ukifanya kosa hili adhabu yake ni hii, bila kujali wewe una cheo gani.
Ni gani?
Ndio lengo la kubadilisha katiba. Haimaanishi kwamba tubadilishe hii ni ya rangi ya zambarau tuweke nyingine labda itakuwa na rangi nyekundu. No, no, no. Tunataka katiba iwe na mamlaka makubwa kwamba ukiwa rais, ukiwa waziri mkuu, ukiwa spika, kuna do's na don't. Ukiviolate kama vile unamuona rais wa Argentina, sio wa Brazil, wameshapelekwa wapi? Mahakamani. Katiba yetu ina uwezo huo kwamba rais ukikosea, ukifanya uzembe lazima upelekwe mahakamani. Kwa hiyo sio tu kwamba tumwachie Mungu, Mungu anajibu, lakini katiba yenyewe IGP na timu yake kama rais amekosea wawe na uwezo wa kumuarrest. Na itatengeneza hivyo nafasi za uteuzi hizi, kwa mfano jaji mkuu, IGP, sijui mkuu wa majeshi na vyombo vya ulinzi wanapoteuliwa lazima vithibitishwe tena na vyombo vingine. Nchi zingine akishateuliwa jaji mkuu huwezi kumtoa tena, kama kwa mfano hapo Kenya huwezi kumtoa tena kwa sababu amethibitishwa, amefanyiwa interview, una uwezo wa kumteua, lakini akishakuwa kwenye madaraka huwezi kufanya nini?
Huna uwezo wa kumtoa.
Huwezi kumtoa. Sasa katiba yetu ikitengenezwa mazingira hayo, kwa hiyo tutajikuta wote tunaheshimu inaye. Kwa hiyo kwa kifupi niseme katiba tunayoitaka sio tu ambayo atakayekuwa madarakani. Hii katiba tulionayo inategemea utashi wa mtu, kama vile wakati wa Kikwete tulifanya mikutano vizuri, ulikuwa utashi wake. Amekuja JPM, utashi wake mikutano kazuia. Mama amekuja tena kwa utashi wake mikutano. Sasa tuwezi kuwa na katiba ya namna hiyo. Kesho atakuja Peter Msigwa anasema sasa vituo vyote vya TV vifungwe. Hiyo itakuwa sasa sio nchi. Lazima tuwe na utaratibu huo.
Tuna tatizo la katiba au tuna tatizo la quality ya watu? Kwa sababu mimi nikiangalia tuna watu wachache sana ambao they are smart. Ya unajua matundu yale yanawekwa kutokana pia na quality ya watu waliokuwepo, na mwisho wa siku wale ambao kwa advance wanatumia hiyo kama loophole ya kufanya wanachokitaka, kwa sababu tulikuwa tunategemea yani jambo la mwaka 77 juzi kati ndio kuja kutuonyesha kwamba kumbe hii inatakiwa kuwa hivi, ili kuwa hivyo.
Sure. Ndio.
Yani hii miaka hii zaidi ya 30 hapa tulikuwa tunakwenda tu. Inawezekana hii ya sasa hivi hapa labda kwa sababu watu wengi wamekuwa na uelewa wakabadilika, pengine tutakuwa tunajitahidi kuziba yale mashimo. Nchi hii tukisema miaka 50 ijayo, katiba tunataka kwa miaka 50 ijayo, tunao quality watu wa kutengeneza kitu cha nchi hii miaka 50 ijayo
Umeuliza swali zuri sana. Mimi ukiniambia tuna tatizo la vitu vyote viwili. Tuna tatizo la quality ya watu na tatizo la katiba vile vile. Ninaamini kwamba viongozi wanakuwaga ni reflection ya jamii wanayotoka, kwa sababu viongozi hawatoki mbinguni. Yaani lawama zote wakati mwingine tunazowapa viongozi, viongozi ni matokeo ya jamii ilivyo, ndio thinking
Ya sisi
ya jamii husika.
ya jamii ilivyo. Lakini pamoja na hayo huwa wanakuwepo watu wengine ambao wanafikiri tofauti na ile jamii na wakatupeleka kwenye ubora. Honestly, wananchi watatoa maoni, watasema wanavyovipenda, lakini mwisho wa siku katiba huwa haiandikwi na watu 2000, 3000, 4000. Lazima waandike watu wenye quality, wenye sound mind na ambao wanaangalia miaka mingi mbele. Ndio maana hata bunge linakuwa na watu
Wachache.
wachache.
wachache. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kwamba ili tuandike katiba mpya, kwa sababu sasa hizi tuko kwenye nafasi nzuri zaidi. We can learn from our tunaweza tukajifunza kwa majirani zetu Kenya, tukajifunza Afrika Kusini, tukajifunza sehemu mbalimbali, tukatengeneza kitu ambacho tunaangalia generation 2, 3, 5 zijazo badala ya kuangalia lifespan ya uongozi wetu. Kwa sababu nikitengeneza katiba kujiangalia mimi kama Msigwa, lifespan yangu mimi sasa hivi mimi na miaka 58. Nikijitahidi sana kwa mujibu wa Biblia nimebakiza miaka 20 30.
20 30.
Sasa sitakiwi niwe mchoyo kiasi kwamba miaka yangu 30 ni robo wajukuu zangu waje waishi kwenye. Yaani huwezi kutunga katiba unaangalia lifespan ya kuwa bungeni. Mimi nilikuwa bungeni miaka 10 nimeondoka sasa. Ni ujinga kutengeneza katiba au sheria ukijiangalia wewe ukiwa wapi? Ukiwa madarakani. Kwa sababu leo sasa hivi nikipita huko nilikuwa napita na bendera kama mbunge, sasa hivi niko napita kama raia. Kama nitunga sheria vibaya
Inakula kwako.
Inakuhukumu.
inakula kwangu. Kwa hiyo mimi niombe tu wananchi wote na viongozi wenzetu tusiangalie, tusiwe so selfish. Tunaangalia lifespan yetu. Wengi walioko madarakani huko saizi wana miaka 60, 70. Umebakiza miaka 20 tu, unaenda kwenye futi 2 na 6, unakuwa umeondoka. Kwa hiyo hebu tuwakumbuke wanaokuja.
Wale wanaokuja.
Kwa hiyo tuna uwezo wa wale ambao Mungu amewajalia uelewa, tuna uwezo wa kutunga katiba nzuri na bora kwa ajili ya generation inayokuja. Na hii thinking ya generation sio thinking ya wanasiasa, ni thinking ya viongozi. Wanasiasa hawawezi kufikiri generation.
Lakini sisi wanasiasa wetu si ndio viongozi wetu?
Generation, yeah.
How do we separate? Kwa sababu
Mimi I can separate. Mimi kwa mfano, I'm not a politician.
How?
I'm a leader who happened to be a politician. Mimi ni kiongozi niliyetokea kuwa kwenye siasa.
kuwa mwanasiasa.
Sasa ukiwa mwanasiasa pase, unawaza madaraka tu hapa, uangalie kizazi kinachokuja.
Okay, tukisalia hapo kwenye katiba mpya, moja kati ya mambo ambayo tunakutana nayo mtaani, nadhani hata wewe umekutana nayo sijui, lakini sisi ambao tunakaa kwenye vijiwe tunazungumza na watu tofauti tofauti kutokana na nafasi yetu, wengi wao wanasema, hata kusoma message Kwamba wanasiasa, viongozi ambao wengine wanatafsiri wenye uchu wao tu wa madaraka ndo ambao wanalilia katiba mpya, sio wananchi. Leo hii unakutana na mtu anakuambia nimekunywa chai asubuhi, nimekula mchana, mtoto wangu ameenda shule, familia iko vizuri, mimi katiba mpya nini? Na hapa niko zangu kazini, jioni nitarudi nyumbani, nchi ina amani, unaniambia mambo ya katiba mpya? Au mambo ya katiba mpya ni hao wanasiasa, kwa sababu Chadema anadhani katiba inamfavor CCM zaidi, kwa hiyo anataka kutengeneza mazingira ya imfavor yeye ili apate nafasi ya kukaa madarakani na vitu vya namna hiyo. Ukipima haya yote unaona kuna tatizo la elimu kwa Watanzania kuhusu haya masuala, sio tu katiba, elimu ya uraia kwa ujumla wake. Nini mpango wenu kuhakikisha kwamba hawa Watanzania ambao ndo tunadai katiba mpya kwa ajili yao wanakuwa na elimu, anafahamu kuhusu katiba mpya? Leo hii ukiniuliza, hata mimi kuna vitu kwenye katiba inawezekana sivijui. Kuna mtu amesimama kabisa anazungumzia katiba mpya, hata katika nyie viongozi wa Chadema mfano, lakini ukimuuliza kitu kwenye katiba hajui. Yani hii iliyopo yenyewe hatuijui. Nini ambacho tunafikiri tufanye kuhakikisha hii elimu imfikie Mtanzania anapoulizwa katiba mpya awe anaelewa kwamba kweli tunahitaji katiba mpya?
Kija, nadhani moja ya faida ya hicho ulichokisema ni pamoja na hii mikutano ya hadhara. Kwa uzoefu wangu tumefanya mikutano ya hadhara mingi sana huko nyuma, tukisafiri kwa chopa na maeneo mbalimbali. Pamoja na kuikosoa serikali, tumefanya jukumu la kuelimisha jamii wajue haki zao. Malcolm X anasema kama hujui haki yako huna haki. If you don't know your right, you have got no right. Kwa kawaida katiba ni document ambayo anatakiwa kila raia awe nayo. Ni kama vile sheria. Sheria zinatungwa, sio mali ya wanasheria. Zamani ilikuwa polisi akikukamata ukimuuliza swali anakwambia unajidai unajua sheria. As if kujua sheria ni kosa, ni dhambi.
Ni dhambi.
Sasa unachokisema kuna ignorance ya hali ya juu sana kwenye public. Nakubaliana, lakini moja ya majukumu ya serikali vile vile ni kufundisha elimu ya uraia. Na ndio maana tulikuwa ukiangalia wakati ule wa Kikwete kulikuwa na NGOs nyingi sana hapa nchini ambazo zilikuwa zinajaribu kufundisha elimu ya uraia, watu wajue haki zao. Sasa mtu kama huyo anayesema kwa sababu anakunywa chai, anapeleka watoto shule, yani huyo uelewa wake ni
Anahitaji kuelimishwa
anahitaji kuelimishwa. Kwa sababu hii document ndio nimesema inatufanya wote tuwe na utengamano, tukae kwa furaha. Unaweza kuwa na utengamano wewe, lakini utengamano wako wewe, kama mimi sina utengamano, unatakiwa ukose raha. Yaani kama machinga naonewa, alafu mimi mwanasiasa ninakula vizuri, nitakuwa sina maana kama simtetei mwalimu, simtetei daktari. Tunataka daktari awe na raha, machinga awe na raha, mwandishi wa habari awe na raha, mama wa nyumbani awe na raha. Na hiki chote kitafanyika tukiwa na document ambayo inatufanya wote tukae kwa raha katika nchi yetu. Ndio maana Martin Luther King alisema injustice to one is injustice to all. Yaani kama haki haitendeki mahali pamoja, maana haki haitendeki popote.
popote.
Kwa hiyo document hii sio tu kwa sababu wewe kwenye friji lako leo kumejaa kila kitu ukamsahau mwingine ambaye hana mchicha leo nyumbani. Kwa hiyo lazima tuwe binadamu ambao tunataka tuwe na document ambayo inamfanya kila Mtanzania aone kwamba anafurahia kuishi kwenye nchi yake.
Unachozungumzia hapo Sam, kabla hujaendelea, ni swala la uzalendo, sio tu document.
Sure. Yeah.
Yaani mimi niguswe na mwingine, mwingine aguswe na mwingine. Sasa Gervan, kwa upande wako kwa sababu tukiangalia kiuhalisia kwa jinsi tunavyoenda na tumekosa uzalendo. Yaani kama wapo wenye uzalendo ni wachache. Yaani mimi nikae nianze kuwaza, da, Sam leo familia yake haijala leo, Sam leo mtoto wake hajaenda shule. Yaani kama wapo wa hivyo ni wachache. Sasa unavyofikiri nini tufanye ili huo uzalendo ambao unasikia zamani ulikuwepo enzi hizo za Mwalimu Nyerere huko urudi, tufanyeje tuwe na huo uzalendo?
Jambo la kwanza la kurejesha uzalendo, uwazi kwa viongozi wetu. Yaani mwananchi awe anafahamu nini kinaendelea kwenye nchi yake. Mathalan, nchi inapokwenda kukopa pesa, mwananchi awe anafahamu kwamba serikali inahitaji kiwango fulani cha pesa kwa ajili ya kutatua ishu hii hii na hii. Hiyo pesa ikipatikana, au kwamba tunakwenda kukopa ili kutatua 1, 2, 3. Lakini leo hii Brother, tunaweza tukakaa hapa tukasikia serikali imekopa trilioni 10. Alafu tusijue zinakwenda wapi. Uzalendo utatoka wapi hapo? Kwa sababu mikopo ya nchi ni mzigo kwa wananchi. Yaani mwisho wa siku hizi pesa ambazo zinakopwa ndio mimi na wewe tutazilipa. Sio rais, sio makamu, sio waziri mkuu ambaye atatoa pesa yake mfukoni kurejesha mkopo. Ni sisi, tozo, kodi, sijui nini, vyakula vimepanda bei, maumivu tunayopata sisi kufidia ile. Sasa nakuaje naingia kwenye zahama ya kurejesha huo mkopo wakati unauchukua huku nishirikisha. Sijui huo mkopo unakwenda kufanyia nini. Tunazungumza ishu ya serikali kubana matumizi, labda kutumia magari labda ya kawaida, misafara iwe midogo isiwe ya kutisha sana, kwa sababu mafuta mengi yatatumia, magari ya thamani, service zake ni bei. Mwananchi anajaribu kuangalia kuna ulazima gani kiongozi awe anaendesha gari kubwa kwa kiwango kile. Kwa nini asikopeshwe kama yeye kweli anaona ana quality ya kuendesha gari ile? Kwa nini msafara huu kweli kuna umuhimu wa kuwa na magari haya? Kwa hiyo hicho kitu kinamfanya mwananchi anakuwa mbali na serikali, anakuwa mbali na viongozi, mwisho wa siku anakata tamaa, kama hicho ulichosema kwamba mimi nachoma miogo yangu, nakanga vitumbua vyangu, watoto wameenda shule. Hiyo ni dalili ya mwananchi kukata tamaa. Anaona masuala ya serikali, masuala ya siasa yeye hayamuhusu. Lakini ukweli ni kwamba serikali ndio inaamua maisha yetu ya kila siku. Shati yangu hii, t-shirt hii, watu walioko serikalini ndio leo hii wataamua hii mimi ninunue shilingi ngapi. Nguo tunazovaa, tunazungumzia mafuta, kila kitu unacho, kalamu, wanasiasa ndio wanaamua tununue bei gani, kwa sababu uongozi wetu unapatikana kwa itifaki za kisiasa, chaguzi za kisiasa, kwamba ni lazima uwe mwanasiasa uingie kwenye uchaguzi ndio uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasiasa ndio wanaamua hatima yetu, kitu kama hicho. Kwa hiyo uzalendo ni lazima viongozi tuwe karibu na watu wetu, tuwashirikishe kwenye mambo ili wao wajione ni sehemu ya nchi. Uzalendo hapo, mimi na imani kabisa wananchi watakuwa na uzalendo na nchi yao.
Lakini on top of that, uzalendo, kama nikimuona mtu anaiba hela ya umma nikasema huyu ni mwizi, na mwingine akasema akisema huyu ni mwizi ataizalisha serikali, mimi naye sema huyu ni mwizi na kweli ni mwizi, mimi ni mzalendo. Kwa hiyo uzalendo usionekane ni kusifia tu. Uzalendo kuonyesha madhaifu ni uzalendo wa nchi. Nikiona kuna madhaifu mahali nikasema hapa kuna kosa, mimi ni mzalendo. Nadhani hapo tunaenda pamoja.
Yeah, tuko vizuri, tuko pamoja kabisa.
Sawa kabisa. Ulienda Mwanza?
Sikufanikiwa kwenda.
Ile swala Mwanza nitakupa wewe. Ngoja nirudi kwa Ukawa ilizaliwa kutokana na
Sawa sawa.
Umoja wa katiba.
baada ya mawazo yaliyokusanywa na mzee Warioba kuonekana kama yamechakachuliwa, ndipo vile vyama havikukubaliana na hilo jambo. Walioendelea waliendelea na mawazo ambayo wanasema sio ya mzee Warioba. Inaonekana mawazo ya mzee Warioba ndio watu walikuwa vyama Chadema walikuwa wameyakubali zaidi, kwa sababu kulikuwa na uwakilishi ya mawazo mengi sana ya wananchi walikuwa wamekwenda nayo. Mmeenda kwenye maridhiano huko kama Chadema, katiba mpya mnaongelea hapa, hii operation katiba mpya mnaenda nayo ni kurudi kwa Warioba bunge lilipoishia, au turudi tena mpira urudi kati kwa wananchi? Katiba mpya hii mnaongelea ipi?
Hatupaswi kurudi kwa wananchi kwa sababu huko tulishatoka. Maoni yalichukuliwa ya wananchi. Na kuna pointi moja alisema dada pale kwamba wananchi tujenge elimu ya uraia. Hiyo kazi ilishafanywa. Warioba na kundi lake walifika huko chini, wakaongea na wavuvi, wakulima, wafugaji na kila watu, wakatoa maoni yao, wakachukua yale maoni. Tayari tunayo. Shida iliyopo ni maoni ya wananchi kuto kuheshimiwa. Na hiyo kuto kuheshimu maoni ya wananchi ndio tutatengeneza katiba ya watu wachache. Kwamba Watanzania milioni 60 maoni yao tunaona hayafai, ila tunajifungia watu 10, 20, 100, ndio sisi tunatengeneza katiba. Hiyo sasa ndio itakuja alichosema kaka Msigwa kwamba tutaangalia kutokana na maslahi yetu kama ni ya kisiasa.
Itapelekea hiyo katiba isiishi kwa muda mrefu, kwa sababu baada ya miaka 5, miaka 10, kaka Msigwa amezungumza, alikuwa mbunge miaka 10, leo hii sio mbunge.
Hayupo.
Unaona, anaweza kagundua nilifanya kosa, akaanza tena harakati za kudai marekebisho ya katiba. Wakiwa wengi wasema no, hii katiba haifai, tuitengeneze nyingine. Lakini wananchi kwa umoja wao, kwa maoni yao yakikusanywa kwamba hii ni katiba yetu, kuna uwezekano mkubwa hiyo katiba ikadumu kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo tunarudi kwa Mzee Warioba pale. Ndio tulipoishia pale.
Tunarudi kwa angalau, kwa sababu kwa mzee Warioba kuna mapungufu yake pia, lakini angalau kwa sababu ile ndiyo maoni ya wananchi.
Angalau pale. Pale.
Tutaanzia pale, sio huku kwenye katiba pendekezwa. Walibakia watu wa chama kimoja almost
Lakini tulimsikia Mheshimiwa Rais, kama ninakumbuka vizuri, alisema kwamba hata yeye alilipeleka kwenye chama chake, walilijadili, lakini na yeye akawa na hofu kidogo kwamba wakati wa katiba hiyo tunayoita ya Warioba na sasa, kwa sababu tunachokipigania ni katiba haiendani na wakati tuliopo. Yale maoni tunayosema hiyo rasimu ni pia ni miaka mingapi imepita sasa? Zaidi ya 10, eh?
Yeah.
10, almost 10. Ilikuwa 2013 yani.
Kama miaka 10. Je, yale wakati ule na sasa ni sawa sawa? Okay, jibu litakuwa hapana. Na ndio sababu hata leo kuna baadhi ya wananchi anakuambia mimi katiba ya nini? Kwa maana inawezekana tunayo sababu.
Lakini kija tukisema kwamba miaka 13 ni miaka 10 toka katiba ile pendekezwa ipo, alafu sasa tuseme yale walio maoni waliotolewa na mapendekezo yameshapitwa na wakati, then hiyo katiba ilikuwa na yenyewe ilikuwa na
Ina mapungufu mno.
Ina shida kwamba
mapungufu mno.
Angalau hata hii ilikaa muda mrefu kidogo.
Basi waziri kama muda mrefu.
lifespan yake miaka 10
Yaani miaka 10. Marekani unazungumzia katiba ambayo iliundwa miaka 200 iliyo almost 200 iliyopita. Sasa tukiwa kama na katiba ya hivyo kuna tatizo sana.
Kama maoni mapya tu yamekaa miaka 10.
Maoni kwamba 10 yame expire, there's a problem.
Bora turudi kule kwa zamani.
Hapa tumetoka kuzungumza jamii tulionayo, yani tunakosa watu wenye quality. Tumetoka kusema hapo.
Alienda ndio anasema basi angalau kwa Warioba angalau.
Kwa hiyo inaweza
Sio pako pakosa angalau.
Angalau. Mimi nasema watu wenye quality wapo wengi sana Tanzania wapo, isipokuwa wanawekewa vigingi.
Mifumo yetu hairuhusu.
Mifumo hairuhusu watu wenye brain
hawana nafasi.
Na wanaoshindwa kuwaruhusu wenye quality au sio na quality sasa.
zao. Wanaoshindwa kuwaruhusu ni wale ambao wana quality.
Sasa Sam
Kwa hiyo narudi kwenye ile akili ndogo inatawala akili kubwa.
tuame kwenye swala la katiba, turudi kwenye swala la mikutano ya kisiasa, na tumeona mmeanza wenyewe mnasema kwamba mmeanza vizuri na vitu vya namna hiyo, lakini mambo yamekuwa mengi sana, hususan kwenye speech ya mwenyekiti Mbowe. Sam ameelezea hapa kwa kirefu kidogo, na mchungaji umejaribu na wewe kueleza vile unavyotazama, lakini kabla tujaenda kutazama kile ambacho mwenyekiti amekizungumza, baadhi hatuwezi kusema vyote. Moja kati ya hoja inaonekana mwenyekiti amelamba asali na amekiri kwenye speech yake kuna watu ndani ya chama, viongozi wenzake wanazungumza kwamba mwenyekiti amelamba asali. Sasa kabla hatujakwenda huko kwenye asali, ukitazama hii speech au ukisikiliza, kuna kusifia. Kamsifia Kinana, amemsifia mwenyekiti wa CCM ambaye ndio mheshimiwa rais na vitu vya namna hiyo, na watu wametoa lawama nyingi sana kwenye hizi sifa ambazo Mheshimiwa Mbowe amezitoa. Mchungaji, nataka nisikie maoni yako. Unafikiri kusifia ni shida? Kuna tatizo kwenye kusifia kwa wewe unavyotazama, kwa mtazamo, kusifia kwa namna yote, sio lazima kumsifia Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa CCM.
Nashukuru sana Kija kwa swali zuri sana hilo. Tumepita katika nchi yetu, tumepita kwenye vipindi vingi vya siasa na kuna growth, lazima tuwe lazima tuwe tunakuwa. Ni kama vile nilivyokuwa na miaka 20, miaka 30 na miaka hii, kuna tofauti namna ninavyoyatazama maisha.
Mambo.
Zamani nilikuwa najua kuna black and white, maisha ni nyeusi na you are either huko huku huko hiki, lakini kumbe kuna grey ground.
Kuna grey iko hapo.
Ninavyozidi kukua napata, ndio maana uzee ni dawa.
Unaendelea kujua ni dawa. Wewe sio mzee lakini umekataa.
Sasa nimezama, ilikuwa na jokes. Sasa ninachoweza kusema, swali lako limesemaje?
Ukusifia
Kuna tatizo kwenye kusifia?
Kusifia. Mimi mwenyewe nimeshawahi kuwa muhanga wa sifa na nilichana chana sana hata na vijana wangu kwa kosa tu la kwamba Magufuli alikuja
sifa.
Kwenye
jimboni kwangu. Nilikuwa mimi napishana kidogo na mkuu wa mkoa wakati ule, kwa hiyo nilitaka kurahisisha kwamba kuna mambo mengine pale jimboni kwangu yamefanyika. Ile sekunde moja ya klipu ya Magufuli ilinipa cha mtema kuni. Yaani nililazimika hata kuomba radhi mahali ambapo sikulazimika kuomba radhi. Lakini nasema kama taifa tunakuwa.
Tunakuwa
Mimi sioni kama mtu akifanya jambo jema kumsifia kama ni tatizo. Kama akifanya jambo jema.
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 Ila anachopingana mimi uchawa. Kwenye vyama vyetu vya siasa hatuhitaji kuwa na chawa. Tunahitaji kuwa na makada. Kada anayeweza kuarticulate falsafa ya chama, itikadi ya chama, mrengo wa chama, sera za chama, akitoka kwenye public ana uwezo wa kuzieleza. Kwenye vyama vyote. Tatizo sasa kwenye vyama vyote kuna
Chawa.
Machawa.
chawa, na hao chawa ndio wanaharibu sana siasa, kwamba Kija amevaa nguo ya blue wakati kabisa naona hii sio nguo ya nini.
Anaona ni papo.
Yani ile papo anasema blue blue vipi? Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi kwa mtazamo wangu, na ninaamini mtazamo wa watu wengi, mtu akifanya jambo jema kumsifia sio tatizo. Lakini na penyewe hatutaki kumsifia kupita kiasi, wakati mwingine anatimiza majukumu yake.
Yeah.
Hiyo nayo ndio unageuka sasa unakuwa uchawa. Kwa hiyo kwa kifupi, kusifia sioni kama kuna tatizo.
Sio tatizo. Kwa ukienda kwenye speech ya mwenyekiti alikuwa na sifu au anafanya uchawa?
Kwa mazingira ambayo tumetoka katika nchi hii na vikao, kwa sababu lazima tuelewe kwamba mwenyekiti anachokizungumza hapa, majadiliano yaliyofanyika hayakuwa rahisi kama mnavyodhani. Amezungumza hapa, kuna watu wengine ndani ya Chadema walikuwa skeptical, yani wana mashaka kwa sababu ya jinsi ambavyo CCM huwa hawaaminiki, na kuna watu wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi ni beneficiary wa sisi wapinzani kuumizwa, na wenyewe walikuwa na mtazamo wao. Sasa ukiangalia mazingira ambayo timu yetu ya majadiliano na mwenyekiti ilivyo, ilikuwa kwa wakati mgumu sana, na nadhani na naomba wananchi muamini kwamba haya ambayo mwenyekiti ameyatoa hadharani kuhusiana na mazungumzo haya, ametoa just a clip, ametoa kidogo, hawezi kueleza kila kitu kilichokuwa kwenye nini, kwenye
Kwa hiyo ule ni msimamo wa chama chenu, kila alichokitoa mwenyekiti.
waku.
Tumesema kuna hiyo ndo kamati mmekaa na mwenyekiti ametoa kidogo.
Of course majadiliano ya kwamba mwenyekiti kusema kwamba Rais Samia amefanya jambo jema na kwamba tujenge taifa la maliziano la kuwa pamoja, ndio msimamo wa chama chetu. Nakumbuka sisi toka hata Magufuli hajafariki tuliwahi kutuma barua kuomba kwamba tukutane naye. Kwa hiyo msimamo wa chama, mwenyekiti anajenga base kulingana na mazingira ambayo tulikuwa nayo kisiasa. Kwa hiyo kusema kwamba mwenyekiti alikosea kusifia, mimi sioni kama ina mantiki. Yeah.
Okay.
Kuna kitu ambacho nadhani tukiclear vizuri.
Ndio.
Baada ya speech hii kuna maelezo mengi sana social media yameenda. Yanasema mwenyekiti alikuwa yuko box. Mwenyekiti alikuwa amelewa. Yaani wanamwamini Mbowe hawezi kuongea vile. Yaani itakuwa tu ndio maana nikasema Msigwa ulikuwepo Mwanza, lienda kabisa ya kuwepo. Wewe ulikuwa umekaa na mwenyekiti, ulikuwa umemwona kabisa mwenyekiti hayuko sawa hapa.
Mwenyekiti alikuwa soba, ameongea vizuri kabisa.
Alikuwa tilalila.
Hapana, alikuwa vizuri kabisa. Ameongea. Nyewe mnaona kuna kitu chochote alikosea katika maongezi yale? Wananchi hata wakisema. Ninachotaka kusema, unapotoa speech kuna mapokeo ya jamii yanaweza yakawa tofauti.
Tofauti.
Yanaweza, mimi nimeongea speeches nyingi sana. Zingine watu wamenisifu, zingine wamenicriticize, lakini vyovyote ilivyo, nadhani mwenyekiti alideliver message ya kwamba tunahitaji kuwa na taifa la maliziano, taifa la pamoja. Sasa wananchi wanaweza kusema vyovyote wanavyotaka, lakini mwenyekiti alifafanua, na ndio maana mjadala huu unaendelea, na mjadala unavyozidi kuendelea ndio chama chetu kinazidi kupata publicity kubwa. Yeah.
Mimi labda nikiongezea hapo, ninachoona pengine watu kitu ambacho walikitarajia mwenyekiti akiseme labda hakukisema siku ile
Au alikisema katika namna ambayo wao hawakuiona, amekisema inavyopaswa.
pengine. Alafu wakaingia watu wa propaganda wa upande mwingine, wakachukua advantage, wakaingiza mambo yao. Lakini ukweli unabaki, mikutano ya hadhara imefunguliwa. Hauwezi ukatoa bunduki zako zote siku moja, silaha zote siku, kesho utaongea nini kwamba hili si alishalisema Mwanza? Kwa hiyo twendeni kidogo kidogo. Ukifuatilia mkutano wa Mwanza zile content, na ukiangalia mkutano wa jana Musoma content zake, unaona ni tofauti. Yaani kuna kitu kilizungumzwa Mwanza, kuna kitu kimezungumzwa Musoma, na leo kuna vitu vitazungumzwa Tarime, na kuna vitu vitazungumzwa Jumatano na Tundu Lissu.
Karibu. Jumatano.
Hatuwezi tukamaliza vitu vyote kwa pamoja, kwa sababu kesho tutakuwa hatuna cha kusema. Vitu vipo vingi, ndio kwanza ufunguo umefunguliwa, watu wanaingia ndani, tusubiri.
Umefunguliwa. Msigwa, Naamini wewe ni mmoja kati ambao wanaamini sana 2020 kwamba inawezekana lile jimbo lilikuwa umeshashinda, ila unasema kuna watu ni beneficiaries wa kuanguka kwenu. Ili goli lilivyofunguliwa hivi, huu ufunguo ambao umesema hapa alienda, kwa maana kwamba sasa hivi mikutano ndio imeanza. Mnadhani mnaweza kutumia strategically kwa ajili ya 2025 au mnapiga tu ajenda hapa bila nyenyewe pia kujipanga internally?
Siwezi kufafanua kwa undani sana mipango, strategy zetu tulizojipanga namna ya uchaguzi wa 2024 na 25. Lakini niwasikitikie tu wale ambao wanataka kuitwa washindi wakati hawakushindana. Ili uitwe mshindi lazima ufanye nini? Ushindane.
Ushindani.
Mimi ni moja ya wabunge ambao nilifanya the best campaign hata kidigitali katika nchi hii. Nilifanya kampeni yangu kwa ubora kabisa, nilikuwa na agenda, nilikuwa na timu nzuri kabisa, lakini yalitokea yaliyofanya.
Okay.
Sasa kwa trend tunayoenda hii hapa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwamba kuna dalili kubwa za kuonyesha kwamba kutakuwa na fair ground.
Fairness.
Kwa hiyo wanaotaka kucompete wajipange, kwa sababu lazima kutakuwa na competition ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo haitatusaidia sana. Mwalimu wangu alinifundisha kwamba unapokuwa umeanguka, whether umesukumwa ukaanguka au umejikwaa, huwezi kukaa unalia tu kwamba mimi nimeanguka au amenisukuma. Unasimama, unajipangusa, unasonga mbele.
Unaendelea.
Kwa hiyo wale ambao unajua ni idadi kubwa ya wabunge nchi hii hawakushinda katika majimbo yao, iwe ndani ya vyama vyao, wengi walichukuliwa watu watano, wa sita, na hata tulipokuja kwenye uchaguzi mkuu hawakushinda. Ninaamini wajipange vizuri sana, kwa sababu kwanza hawana touch na wananchi, kwa sababu hawana, unajua kama hujachaguliwa hata kuongea, kuweka mkutano tu huwezi, anakusikiliza nani?
Kushindana.
Kwa hiyo sitaki nitaje majina ya watu kwa sababu hizo siasa sasa mimi hizo ziko chini, nimesha graduate huko siendi, lakini watu wananielewa kwamba sasa kama unakuwa mbunge miaka karibu 4 unashindwa kufanya mkutano wa hadhara, wewe ulichaguliwa na nani?
Usha graduate.
Hayo ni masuala ambayo wanapaswa wajiulize. Kwa hiyo hizi siku chache wajipange jipange, kwa sababu tunakuja kivingine, yani tunakuja kivingine na hoja za msingi za kuziunganisha taifa. Mimi na pale Iringa na misemo yangu nasema tunakuja na hoja shawishi, hoja fundishi, hoja zalendo, hoja fikirishi kwa ajili ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo watu wanapokuja wasije kizembe kizembe, ule kubebwa bebwa sasa mbeleko haipo tena.
Lienda, nitakuwa tunauliza swali langu labda litakuwa la mwisho. Chadema ilikuwa inafanya recruitment kubwa sana kwenye vijana. Na tulikuwa mpaka kutoka chuo kikuu, akina Halima Mdee wametoka, yani akina Mnyika walikuwa vijana sana kwenye siasa. Na sisi sasa hivi tunamuona Lyenda ndio tunashangaa hivi kumbe naye yuko Chadema. Bado tunaona kwenye vikao vitu tutamta, mwiteni Msigwa bwana, Msigwa ndo aje, mwiteni Heche. Yaani tunaona hatuoni maingizo mapya ambayo pia tunaenda tunaona anaitwa Pambalu yule.
Yeah.
Pambalu ndo anakuja, kumbe Pambalu ndo mwenyekiti. Katibu wake hivi ni nani? Yaani hatuoni maingizo mapya ya vijana yenye hoja. Kwa sababu tunaona juzi Mheshimiwa Rais anaambia chama chake vijana, msiende kwenda kushindana matusi matusi, mwendeni mkajibu hoja. Kwa hiyo huko UVCCM na watu wengine wanakaa wanakusia hoja wanazoleta vijana wenzetu ni zipi ambazo tunaweza kuzipambanua, tuende kuzijibu kwa hoja. Vijana tuwaone wenye hoja ndani ya Chadema wako wapi?
Ningependa kupingana na wewe. Sio kwamba vijana wenye hoja hawapo. Ningependa nikurejeshe kwenye production life cycle. Introduction, growth, maturity, decline.
Yes, yes.
Kipindi hicho umerejea kina Mdee, kina Mnyika wanatolewa vyuo vikuu, wanakuja kuletwa kwenye chama na wanasikika. Chama kilikuwa kwenye stage ya growth. Unafanya recruitment, unazunguka sana kutafuta watu ambao waje sasa wakijenge chama, chama kiwe na manpower ya kutosha. Inafika kipindi mmeshiba sasa, watu sasa wapo. Leo hii ukiangalia Chadema kuna Peter Msigwa, kuna Mnyika, kuna Salum Mwalimu, kuna John Heche, Kigaila, wapo wengi. Sasa hivi tumefungua mikutano ya hadhara, pengine tunaweza tukawa hata na kundi hili liende huku, kundi hili liende. Kuna vyama ukitaja Watu kwenye chama watatu, wanne, umemaliza.
Umemaliza.
Chadema tayari wao watu wapo wengi. Kwa hiyo kuna competition sana ya mtu sasa hivi kutoka kuja kukava nafasi ya Msigwa, kwa sababu Msigwa yupo pale na anafanya kazi yake vizuri, tofauti na kipindi kile.
Na kuongeza hapo Lende, kwa mfano mimi jimboni kwangu tayari wanaotaka jimbo la Iringa mjini ndani ya chama wako zaidi ya 4.
Haiwezekani.
Wanaotaka kanda wako zaidi ya 3.
Chadema.
Chadema hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo chama kama anavyosema Lenda kimekuwa yani na maeneo mengine.
Kwa hiyo watu wapo. Mimi unaniambia ndio unaniona leo, na pengine mimi nipo hapa kanda ya Pwani na nipo nafanya kazi zangu vizuri tu, lakini kuna watu na wanafanya kazi zao vizuri, acha waende, kila jambo na wakati wake. Lienda kuna wakati wangu utafika na mimi nitakuwa kama wao.
Wow.
Sasa hivi wanafanya kazi zao, acha waende, na mimi na by the way, leo hii Mheshimiwa Msigwa jana alikuwepo Mwanza, mimi ndo niliitwa kuja hapa, lakini nikamwambia jamani, yupo Mheshimiwa Msigwa, naomba niambatane naye.
Mwanzo.
Na umefanya jambo jema.
Mpira pasi.
Ndio tunajenga chama
Umefanya jambo jema sana.
Chama kimoja.
kimoja, tuna goal yetu ni moja, sio kwamba unaona leo hii sasa hivi
Hawezi compete.
Sawa.
mnanipa muda mimi Msigwa, ningekuwa peke yangu ningekuwa mimi tu, na nilikuwa nalifahamu mimi pia ni mtu wa mawasiliano, lakini nikasema no, ngoja nije na brother, twende tukazungumze kuhusu chama chetu, kuhusu ajenda zetu.
Sawa. Nilikuwa napitia pitia message hapa. Na watu kumekuwa na maswali, inabidi turudi kidogo kwenye swala la katiba mpya. Kama hatuko sahihi, nafikiri Chadema mliwahi kusema kwamba, utanirekebisha kama siko sahihi, bila katiba mpya mtaenda kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hamtaingia kwenye uchaguzi, lakini hamtaingia pia kwenye uchaguzi mkuu.
Kwamba tutaingia kwenye uchaguzi unaokuja mkuu
Nikitazama sidhani, sijui kama mpaka 2025 uchaguzi wa serikali za mitaa itakuwa lini hapa?
mwaka 24 mwakani.
24.
24 mwakani.
Yeah.
Sidhani kama katiba mpya tutakuwa tumepata, na sifikiri kama 2025 tutakuwa tayari tuna katiba mpya. Sijui kama labda itokee tofauti. Msimamo wenu bado uko vile vile kwamba hatuna katiba mpya, hatuendi kwenye uchaguzi?
Huyo mwandishi aliyetuma message nadhani anafuatilia vizuri. Ni kweli hayo maneno yalisemwa hasa baada ya madhira tuliyopata wakati ule wa Mheshimiwa Magufuli.
Ndio.
Lakini kwa progress na development zilizopo sasa ambazo kumekuwa na vikao, ndio maana nimesema aliyoyasema mwenyekiti sio yote yaliyosemwa hadharani. Hii development ya timu yetu ya majadiliano na mambo yanavyoenda, kuna mambo mengi sana yamebadilika mpaka sasa. Tulikuwa hatuwezi kukaa pamoja, ilikuwa haiwezekani mwenyekiti wa Chadema akae na rais wa Jamhuri, ilikuwa ni vitu ambavyo havi.
Ya Jamhuri.
Kwa hiyo kuna development mbalimbali ambazo zimeongezeka ambazo zinatuweka pamoja kiasi kwamba huwezi kufikiria kwamba tunaweza tukarudi huko. Otherwise tutakuwa tunataka tena kupasuana. Ninaamini kuna mabadiliko mengine yanaweza yasiwe makubwa sana ya katiba, lakini labda yanaweza yakatokea mabadiliko ya tume huru, tukajikuta wote kwenye tume huru labda tunaridhiana, ambayo inaweza ikatupelekea kwenye uchaguzi.
Kwenye uchaguzi.
Okay. Katika kipindi hicho cha awamu iliyopita kulikuwa na masuala mengi, hususan lile ambalo la mligomea ruzuku, lakini kuna wabunge wenu 19
Yes. Ndio.
pale bungeni ambao ndo samani, lakini
Ndio.
Sio wetu.
wamepewa jina la COVID-19. Tunasema wenu kwa sababu ndio kesi iko mahakamani, bado mahakama ndio itaamua kama ni wa kwenu, na nyinyi mmeshawakataa.
Sisi tulishawakataa, sio wetu. Sisi tulishawakataa muda.
Okay, kwa hiyo katika yale ambayo mnajadiliana kwenye vikao vyenu, hili pia mlifikiri kufikiria kufuta hiyo msimamo wenu kwamba wale sio wanachama wenu ili warudi kutokana na maridhiano ambavyo yanakwenda?
Tulishamaliza hiyo deal. Kwa level yangu ukija kama mjumbe wa kamati kuu, kuna mambo mengine ambayo si kwa sababu mimi sio msemaji wa kamati kuu, mimi ni msemaji wa kanda ya Nyasa. Kwa level ya maamuzi ya ruzuku au labda la viti maalum hilo linaeleweka, lakini kwenye level za ruzuku hizo tutaamua vipi? Nikiingia huko nitakuwa naingia anga zingine na nitakuwa ni mtobo nidhamu kidogo.
Anga zingine.
Maoni yako binafsi?
Hayo yatakuwa ni mazungumzo ya mwenyekiti kwamba
Maoni yako binafsi? Yaani unafikirije? Maoni binafsi. Ukiangalia wale wabunge 19 ni washikaji zako, mmekuwa wengine kama kina Halima, kina Esther, mmekuwa pamoja, unawafahamu, unajua uwezo wao na vitu vya namna hiyo.
nothing personal, yani
Yani sawa, nothing personal, lakini kuna ile tu wewe kutoa maoni, unafikiri kwa jinsi tunavyokwenda wanafaa kurejea?
maoni yangu ni kwamba, msimamo wangu ni kwamba wale watu sisi walitukosea kama chama.
Walifanya makosa makubwa sana, hawakufuata utaratibu. Lakini hata kanisani watu huwa wanakosa, watu wakiomba msamaha makanisa huwa yanawafanya nini?
Anasema
Ila sasa huwezi kuomba msamaha, umeomba msamaha ya uzinzi alafu unaendelea kufanya nini?
kuzinze.
Ukiomba msamaha unaacha kabisa. Sasa kwa mfano kama wao kweli wakiacha kabisa kile walichokifanya, wakaja, tutafanya kazi vizuri, hakuna mtu atakayewazuia.
Wakija kuomba msamaha 2025.
Chama kiwezi kuwazuia.
Yaani mwaka 2025.
Kuomba msamaha ni jambo lingine, kuaminiwa ni jambo lingine.
Kuendelea jambo lingine.
Kwa hiyo kuomba msamaha upo.
Kwa hiyo inawezekana wakaja leo, nataka nikuelewe vizuri msingi. Kunawezekana wakaja kuomba msamaha leo, ngamba bana tumewasamehe, lakini haimaanishi mnaendelea kuwa wabunge.
Leo mwendelee kwa wabunge. Sasa hapo unakuwa unaendelea kutenda dhambi tena.
Ndio tena dhambi.
Hapo kwa unaendelea kutenda dhambi. Tutawasamehe, hiyo haina shida.
Na kuna kitu kimoja hapo labda nikiweke, wale watu wamefukuzwa wanachama na chama, nafasi ya wao kuja kuomba wanachama nadhani ipo.
Ipo wazi.
Katiba haisemi kwamba ukishafutwa wanachama basi hutarudi tena milele.
Huwezi kuomba tena.
Kwa hiyo muda utafika ndio
Wapo na kuondoka na wamerudi. Okay.
Na yoyote alioondoka na it's a political party, inahitaji watu.
unakuja kuomba tena upya wanachama.
Hivi tulikuwa tunaongea kija juzi tukasema kuna wale ambao wengine waliondoka, waliunga mkono jitihada, wakaamua kurudi siku hizi mbili tatu hapa.
Yeah. Mbona nani karudi?
Nani?
Mwita Warioba yule alikuwa mbunge wa Serengeti.
Oh yeah, yule.
Amerudi.
Amerudi na hali yake ikoje? Manake unajua kuna ile kutengwa tengwa kwamba wewe sio mwenzetu.
Of course kama Magufuli alisema mkia utakuwa umekatika. Ndio maana nimesema kuomba msamaha ni
Trust.
Ni jambo moja.
jambo lingine, kuaminiwa ni jambo lingine.
Kwa mimi
You have to prove yourself now.
Sawa. Mambo
Lissu anarudi lini kwanza?
Lissu anarudi Jumatano Januari 25 saa 7:30 mchana, anatua uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwenye kanda yetu ya Pwani.
twende kwa Lissu. Okay.
Jumatano
Yeah.
Jumatano
Jumatano atakuwa kanda ya Pwani.
Na
ndio anatua
anatua
Na ndo kanda ya Pwani ni hata huku Dar es Salaam.
Tanzania. Kanda ya Pwani
Dar es Salaam.
Pwani ni pamoja na Dar es Salaam.
mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ambao una majimbo 19 kata 235.
Na Dar es Salaam na mkoa wa Pwani.
Na kikubwa ndio maana hata mimi niliondoka Mwanza kuja hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ya Lissu Homecoming.
Kuna kamati.
Kuna kamati,
Wewe ni mwenyekiti?
Kuna kuu.
mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kuja kwa Lissu inayotokana na kamati kuu. Tuko pamoja na Baraka Mwago ambaye ni mwenyekiti wa kanda
Okay.
Pwani
ya Pwani, tuko na Mheshimiwa Kiwelu, tuko na Mheshimiwa Alawi anatoka Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana mimi sikuendelea kwenda Musoma, ni kwa ajili ya kushirikiana na kanda ya Pwani maandalizi hayo.
Kule. Kanda ya Pwani
Kama alivyosema alienda Lissu anarudi saa 7:30 kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere
ndio taifa.
Panapo majaliwa.
panapo majaliwa, na baada ya hapo kutakuwa na mkutano mkubwa sana kule Temeke. Huyu mwana wa Singida hakuna kulala mpaka kieleweke.
Hakuna kulala.
Akitoka uwanja wa ndege ni moja kwa moja kwenda
kwenye mkutano hapa.
Mwenyekiti wa homecoming.
kwenye mkutano. Mimi ni mwenyekiti wa homecoming. Lissu sio homecoming, Lissu homecoming.
Homecoming.
Lissu homecoming.
Yeah.
Sawa, tunamkaribisha na nafikiri tutakuwepo
Wapi?
Sasa mtakosaje jamani?
airport.
Tutakuwepo kwa sababu Chadema najua anatafika saa 7. Chadema watakuwa pale mapema sana asubuhi.
Kwa hiyo sisi tutakuwepo pale asubuhi.
Ikiwezekana sisi tuhamishie asubuhi pale pale asubuhi.
Tutakuwepo pale asubuhi.
Tuongee na wanachama.
Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Dar es Salaam jamani, karibuni sana uwanja wa ndege mpaka tumpokee shujaa wetu, mwana wa Tanzania. Tuijenge Tanzania kwa pamoja na kwenye mkutano mkubwa.
Kwa nini mnamuita shujaa?
Yaani sio Lissu tu. Yaani nimetumia kwa sababu hii ni event ya yeye ndio main character. Lakini sisi wote ni mashujaa. Hata mimi ni shujaa bwana.
Mashujaa.
Si nilifungwa Segerea hapo jamani, hata mimi ni shujaa.
Kwa hiyo ukifungwa ni shujaa. Ukifungwa ukatoka.
Ukifungwa kwa kutetea haki, kwa kutetea haki.
Sio kukuiba.
Ukifungwa kwa kuiba au kwa fumanizi wewe sio shujaa.
Sio shujaa.
Lakini kwa kutetea haki, kuwa msemaji wa wasio na sauti, kuwa msemaji wa wanyonge, wewe ni shujaa.
Shujaa haki. Wewe ni shujaa kwa sababu haukuweza kunyamaza.
Sikuweza kunyamaza.
Sawa, sawa, sawa shujaa.
Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wengi Dar es Salaam, Temeke na maeneo mengi mbalimbali, tushirikiane wote kwa pamoja kwenye mkutano huo, tukapate mambo mengi. Lissu anaelimisha, anafundisha, tutapata mambo mengi.
Sawa. Nimeona kuna message moja hapa naomba nisiache. Ulikuwepo Mwanza.
Ndio.
Na moja kati ya vitu vinavyoleta utata, vitu ndio habari ya mjini, yani watu wataniua hapa nisipouliza baadhi ya maswali kuhusu Mwanza.
Mmekomalia Mwanza? Sawa sawa. Sawa.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua vichwa vya watu hususan wa baadhi ya wafuasi wa Chadema huko mitandaoni kwenye magrupu yetu ni statement ya mwenyekiti ambayo inasema wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Asubuhi pia hapa tumejiuliza ni kwamba ile kauli ilikuwa kama ilivyo au ni ka clip kamekatwa kale kale ka kipande tu, yani kwamba kuna maneno mengine huku yalianza kuelezwa afu ikaja hiyo statement, yani how was, ilikuwaje?
Hiyo clip, hiyo kitu hiyo nimeisikia na mimi. Lakini kuna siku moja hata mimi ndani ya bunge, kama mnaikumbuka hotuba yangu, nilikuwa namuuliza Mpango kwamba ulimdanganya nani kati ya Mheshimiwa Mpango, ulimdanganya nani kati ya Mheshimiwa Kikwete na Magufuli.
Magufuli.
There was a slip of tongue. Hata mimi nilisema wana CCM wenzangu. Na hata kule Iringa kuna watu
Walikakukabia
walinikamia kwa hiyo.
Nakumbuka hata Mheshimiwa Lowassa kati akiwa mgombea wenu.
Aliwahi kusema ila ya Lowassa ile hawezi kusema slip of tongue kwa sababu ilikuwa slip, lakini alizoea kwa sababu alikuwa
Alikuwa kusema
software
sasa mimi siwezi kusema mwenyekiti alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi
Chama cha Mapinduzi
Watu wakasema kwamba ndo watu wakasema asali imekuwa tamu sana.
kama watu wanavyo. Hayo ni watu watasema maneno mengi tu. Mwenyekiti ana ngozi ngumu, haya atayabeba. Ninachotaka kusema, alijaribu kuelezea, labda alikuwa anataka kusema Watanzania wenzangu, akajikuta haimaanishi kwamba yeye ndio mwana CCM.
wenzangu.
That's how I understand.
Kwa sababu the next sentence context ilikuwa inafuata ilikuwa inahusiana na CCM.
Sijui ilienda
Kwa hiyo inawezekana katika brain process ikaslip kidogo.
Tena umeongea kitu kizuri sana, kuweka mambo katika muktadha. Ukiweka katika context speech nzima alikuwa anasema nini. Kwa hiyo ako kaneno kadogo na kaumiti tu.
Basi ndo watu wakahitimisha pale kwa kusema mwenyekiti amekagongea. Ndio maana maneno yanamtoka toka.
No, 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 no. Hizo ni propaganda wanajaribu
Hali kule ndani tu tunamaliza. Hali kule ndani Chadema ikoje hususan kwa viongozi, kwa ile statement ya mwenyekiti? Kuna hali kidogo ya kuvutana vutana baina ya viongozi
Naomba kwanza niwatoe hofu wa Tanzania. Kwanza Chadema ni chama cha siasa, lakini Chadema hakina robots. Kina watu wanaofikiri, watu wanaodadisi, watu wanaouliza. Na ndio maana hata mwenyekiti, kama mnakumbuka hotuba yake alipokuwa Marekani, alisema yeye kwenye chama chake ametengeneza mazingira ya watu wawe wanaongea. Kwa hiyo kwenye chama cha siasa chochote kufikiria kwamba watu hawatafikiri tofauti, hawatakuwa na mtazamo tofauti, hiyo itakuwa sio sawa. Na ndio maana ulivyoniuliza hapa, naweza nikawa na maoni yangu, lakini maoni yangu nitayapeleka
kwenye chama
kwenye meza, kwenye platform tutayajadili.
Platform
Yasipopita nikitoka natoka na maoni ya nini?
ya chama.
Ya chama. Sasa watu wana confuse, kuna mambo ambayo chama kimetoa msimamo. Mimi kama Peter Msigwa lazima nitaenda na msimamo
wa
Wa chama.
huo.
chama
Kuna mambo mengine ambayo chama kinaacha
goli wazi.
maoni wazi. Mtu anaweza katoka na maoni lakini akiongozwa vile vile na busara. Kwa hiyo sisi chama chetu tuko vizuri. Kama kuna mtu anadhani tuko vibaya, hatuko vibaya hata kidogo.
Hivi kwenye grupu lilo la kwenu mfano la chama pale, Mheshimiwa Mbowe anaweza kaja na wazo lake, unaweza kulichallenge wazo la Mbowe?
Ndio. Anachallenjiwa tu. Tuna challenge sana.
Tena challenge watu.
Yoyote, sio Mbowe, Lissu anachallenjiwa, Msigwa atachallenjiwa. Ni grupu la CC la viongozi. Na pale kila mtu anatoa maoni yake. Kwa hiyo msifikiri kwamba tukikaa pale sasa inakuwa kama gwaride, nyuma geuka, kushoto geuka, tembea. Hicho sio chama cha siasa. Na Mbowe hana tabia hiyo ya kwamba watu wasiulize, wasioje. Watu wamejaribu kumbrandi kwamba yeye akisema tu watu wanasikiza. Sio, hiyo sio kweli hata kidogo.
Dikteta.
Mmewahi kumuuliza kuhusu asali? Kwamba mwenyekiti hili
Hatuwezi kumuuliza kwa sababu hilo swala halina maana yoyote. Ameshazushiwa mambo mengi, aliambiwa kwamba yeye alimuua Wangwe, aliwaambia mambo mengi sana. Sasa hilo tutamuulizaje swali la namna hii?
mara kama mnanyamaza, kumbe mnaogopa kumuuliza bwana mwenyekiti jambo unakaa umelamba sana.
Hilo ni
Isije ikawa kama ile alisemaga nani mbunge wa Mbeya, alikuwa mbunge wa Mbeya mjini, nani tu?
Sugu.
Sugu. Ile sorry ni msahau kidogo. Alisema kwamba wana washikaji mwambieni jamaa mkikaa na sisi kule kantini wapi mnasema mnazingua wana, mkikaa bungeni hamtaki kusema, sio?
Kwamba watu wa CCM. Watu wa
Hamtaki kusema,
Wakiwa na nyinyi wanaongea.
CCM wale wengi tulikuwa tukikaa nao kule nani?
sio? Mwambieni ukweli.
Tukikaa kule kantini pale mliokuja Dodoma pale, wanaponda kweli kweli yani.
Ndio
Ila
nasema
wakiingia bungeni wanasifia.
isije kuwa na nyie ndio hivyo. Yaani tukimaliza kipindi hapa nje utatuambia bwana mwenyekiti amelamba bwana, ila hapa unaogopa kusema.
Sasa nani?
Basi sawa, tukushukuru.
Sasa kweli kama Magufuli tulikuwa tunamwambia, sasa mwenyekiti tutashindwaje kumwambia?
Na ana vyombo.
Na ana vyombo, sasa tutashindwaje kumwambia?
Magufuli hawezi kukufukuza, lakini mwenyekiti anaweza kukufukuza, anaweza kufanya uondoke Chadema.
Magufuli alikuwa hawezi kukufukuza. Umemsahau?
Basi sawa. Tunashukuru sana. Asante sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Hatimaye haujapata matatizo njiani leo, umefika.
Safari nimekuja salama, nimefika salama. Na naomba Cloud mniwe radhi, siku ile mlitangaza sana kwamba ningekuwepo. Bahati mbaya mambo yalikuwa mabaya. Na mniombee radhi.
Ukapata msiba, tunaelewa.
Kwa management nzima. Nadhani haiwezi kutokea tena.
Ilishasameka.
Ishasameka.
Dharura itatokea, inaweza ikatokea dharura ziepukike.
Ikitokea sitawaambia ni prior.
Dharura. Sawa, tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Ni mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Tumekuwa pia na Gerva Lienda,
Umesahau kwamba ni mwenyekiti wa Home wa Lissu
Kitu wa kamati ndogo.
mwenyekiti wa Homecoming.
Homecoming.
Lissu Homecoming.
Lissu Homecoming. Gerva Lienda ambaye ni afisa habari wa Chadema kanda ya Pwani. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kwa kweli. Tunaamini tumewafikisha, japo inawezekana hatujafika kileleni kabisa, lakini angalau pale katikati ya yale ambayo watu waliyatarajia, waliyatamani kuyasikia, tumeweza kufika kidogo pale. Ndio tamati ya 360. Tunawashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Msasali kwa niaba ya timu nzima. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, tukutane tena kesho.